So guys, story ambayo iko kwenye mtandao sahi ama story ambayo iko sahi kwenye TikTok ni kwamba wanataka kufukua kaburi la Brian Chira. They want kufukua hilo kaburi. I don't want to speak in English in that way, yeah. Sitaki hawa watu waniban, lakini kitu ni kwamba wanataka kufufua ama wanataka kufukua hilo kaburi la Brian Chira ili watoe ule mwili wake, edha umeoza ama uwe uko sawa, wauchukue waupeleke kwenye maarabati ili uchunguzwe, ufanyiwe uchunguzi, uonekane, je, ni kweli alipata ajali ama je, ni kuuliwa, aliuliwa na watu wasiojulikana, ili hawa watu wasiojulikana watafutwe, wajulikane na sheria ichukue mkondo wake. Guys, I said that I will not come here niongelele history. Nilisema sitawahi kuja hapa kuongelea history ya Brian Chira, but now it has forced me yani imenilazimu kuja hapa ili kuongelea hii kitu, kwa sababu sasa watu wamekataa kabisa kuachana na hii story. Kuna mtu kabisa unamuona ametoa misuli yake kabisa, yufuatilia hii story, yapeleka hii story mahakamani ili mradi ajue ukweli. It is as if akishajua ukweli Brian Chira atarudi, atakuwa hai. It is what it is. I don't know what's going to happen, but that's the story which is online now. Hiyo ndio story ambayo iko trending now ya kwamba wanataka kufufua ama wanataka kufukua kaburi la Brian Chira ili waangalie kule ndani ama wamwangalie ile mwili wake ukafanyiwa uchunguzi na watu ambao wamesomea kufanyia uchunguzi kwenye serikali, wajue je, ameuliwa ama alifariki mwenyewe kwa ajali alipokuwa amelewa. So hiyo ndio story ambayo iko kwa sasa na ni kitu ambacho chashtua mpaka kila mtu mpaka sasa hii hakuna mtu ambaye ashakubaliana na hiyo story, lakini familia yake haina say. Kwa sababu gani? It is as if familia yake ilimkabidhi Brian Chira kwa watu wa media, kwa watu wa TikTok, kwa Wakenya, kwa vijana wa Kenya. So hao at the moment hawana say yoyote mpaka tunavyoongea.
Chira amekufa. Chira naye amekufia nini? Ah, haina shida, tutaenda road trip. Haina shida, msinisumbue, tutaenda road trip. Haina shida, nitaenda road trip, haina shida, acha akufe tu. Haina shida. Acha akufe, kwani ndo wa kwanza kukufa? Ah, na nyinyi msinisumbue akili. Kwani ndo wa kwanza kukufa? Wangapi wanakufa saa hii? Wangapi wanakufa saa hii? Wacha adedi. Ah, acha na yeye akufe. Sasa yeye like surely wewe mtu amejipiga picha akalala chini ameweka na hiyo ndio midomo yake ya chini, hiyo joo yake ikiwa imetokea nje hivi. Anakuja kutuambia amekufa. Ah. Haya ni sawa Nyambura. Chira asijiongezee stress, mimi niko na stress already. Mimi niko na stress already, asijiongezee stress.
So, kuna hii shocking story ambayo inaendelea kuhusu marehemu Brian Chira. I think the last time I came here, I came and I advised people ya kwamba tuachane na hii story, tujifundishe kama Wakenya ya kwamba mtu akishafariki amefariki, na yule ambaye ashafariki tujue ya kwamba kuipo siku pia sisi tutamfuata nyuma, kwa sababu sote binadamu mwisho wetu ni mmoja, wa kwamba tutaiacha hii dunia, tutaipa mgongo na turudi kwa Maulana wetu. Na kurudi kwa Maulana wetu, wako ama wangu, lazima tupitie umauti na tufariki sote kwa pamoja. So lazima tujifundishe kukubali ya kwamba jambo likitokea lishatokea. Saa hii kuna trending story ambayo inaendelea kwenye mitandao ya kijamii ya kwamba Brian Chira alifariki kwa kupitia kuuliwa na majambazi ambao walikuwa kuna kisasi na yeye ambaye walikuwa wametumwa. Sasa unaona saa hii watu wanaanza kupoint out different people ambao walikuwa na kisasi na Brian Chira na sasa hii wanaanza kufuatiliwa. Ukiangalia hii kesi ilichukuliwa na DCI wa ile eneo ambao alipatikana amefariki, lakini sasa kitu cha kushangaza ama cha maajabu ni kwamba imetokea story ya kwamba alipouliwa na wase walimbeba na pikipiki wakampeleka mpaka ile scene ambayo huyu jamaa alipatikana yuko chini kwa barabara, ambapo ilisemekana amegongwa na gari. So you can just imagine the whole distance ambayo alibebwa mpaka akafikishwa pale ambapo aliangushwa kwenye barabara ili watu wajue ya kwamba ameuliwa. No one realized anything that was going on mpaka leo amefariki, amezikwa, watu wanaanza kusahau Alafu watu wanatokezea na story ya kwamba jamaa ameuliwa na watu wake watafutwe. Guys, let you know that kama familia yako haijapatana na umauti, hauwezi ukajua kitu gani ambacho kinaendelea kwenye umauti ama kwenye family ambayo imepatana na mauti. Get to know that Brian Chira alikuwa na family. Get to know that Brian Chira alikuwa na watu ambao wamemzunguka ambao wanamjua vizuri kiundani kuliko mimi na wewe ambao tunamjua kupitia TikTok. Sasa hawa watu waweza fikiria vipi? Hawa watu wataacha vipi kufikiria ama wataacha vipi ama watasahau vipi kuwa na ile fikra ya kumsahau mwenda zake, kwa sababu hao walikuwa na uchungu kwa sababu one of their family members ametokea, yani amewatoweka. Of which sasa watu wanaanza kumwekea lawama Baba Talisha in a way that wanasema yeye anajua ukweli lakini amenyamazia kwa sababu amepewa pesa. Aha, watu wanaanza kujiuliza mpaka watu wanaanza kusema kabisa Baba Talisha amenunua gari mpya, Baba Talisha amegura mjengo, bla bla bla. Hizi ni vitu ambavyo viko once mtu akifariki. Hakuna mtu yoyote, get to know and listen to me and get my point very well, ya kwamba hakuna mtu yoyote ambaye ni mashuhuri kwenye hii dunia atafariki na kusikuwe na story nyuma yake. Tukianza kuongelea kuhusu mtu ambaye ni mashuhuri ambaye nitakuongelelea hapa ni Magufuli. Alipofariki watu waliongea stori nyingi sana nyuma ya pazia, na mwisho wa siku madaktari wenyewe walipojitokeza ama wale waliokuwa karibu na hao walipojitokeza baada ya miaka 2 alipozikwa, walikuja wakasema ya kwamba jamaa alikuwa yuugua, na yeye mwenyewe pia alikuwa alalamika ya kwamba yuugua, na hakuwa yuko tayari kuambia Watanzania kwamba yuugua. Kwa sababu gani? Hataki watu wa panic. So there's a certain reason for every reason to happen. Kuna sababu ya kila sababu kufanyika. So kila jambo ambalo litafanyika nyuma yake kuna story ambayo iko, na ile story ambayo iko Mwenyezi Mungu peke yake na yule mwenda zake ndio yajua vizuri. So tuache hizi story za kuongelelea ongelelea ongelelea vitu ambavyo vitapita. Get to know that tukiendelea kuongelea hii story ama tukiendelea kupaza sauti kulingana na hii story ambayo inaendelea, ile familia ambayo tunasema tuipenda, ambayo tulichangia, haitaipoa. Kila siku itaona fresh kaburi, fresh kaburi, fresh. Sasa kuna story ambayo inaendelea kwamba wanataka kufufua ama wanataka kufukua kaburi la Brian Chira at the moment now.